Yes. Salama jamani. Mi kwa majina naitwa Salim Nganga.
Punchline.
Ningependa kumwonya Bwana President Mheshimiwa William Ruto, vitu zingine za mchongoano haifai leader. Tafadhali jihadhari na matamshi yako unayotamka, kwa sababu mbali na Wakenya hata dunia yote inatuona aibu. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba unatuaibisha. I make sense kama mtu president of the country like you unasimama juu ya ngari waambie watu ati wazee wenzako ati mtu amenona kiwango kwamba ati ananyamba nyamba mbele ya watu kwa mkutano. Na sasa hiyo ambao unaongea namna hiyo, unaongea mbele ya watoto, unaongea mbele ya wamama, unaongea mbele ya viongozi, TV zote za dunia zinakumulika. Ya kwanza uelewe kwamba unatuaibisha. Hiyo ni ya kwanza. Two, haufai kuwa kwamba wewe una respond kwa kila jambo ambao unasema. Ina maana kwamba tofauti ya wale ambao wamekuongelelea kwa ubaya ama kwa matusi na yao hao ni nini? Kama labda umeambiwa kitu ambacho hajakupendeza, I make sense wewe mwenyewe kama unasimama urespond, hiyo ni kuonyesha kwamba wewe mwenyewe huja qualify kuwa president of the country ama any leader of this country. Ya tatu, mimi nimeona jambo hili ambao wamefanya ambayo ni aibu na asili ya kuonyesha kwamba how stupid we are in this country. Wewe unaenda kutafuta mkutano ambaye watu ulikuwa umevalisha t-shirt na tukofia twa yellow Kakamega, ureact kwa mambo ambayo amefanywa kwa vijana ambao walikuwa wameweka mkutano yao, ambaye mheshimiwa senator wa Nairobi Sifuna na jirani yake kutoka Siaya ambaye pia ni mbunge wa Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino, wakati aliweka mkutano pale na wakaungana na vijana wenzake, na wewe uende utengeneze mkutano, hiyo hai make sense, kwa sababu haikuwa na sababu kamili ya kuweka mkutano, bali ulikuwa unataka kuonyesha vile ambao unaweza kuwa na watu wengi, na watu wote walikuwa wanajua kabisa hii ni mkutano ya watu wa kununua, kwa sababu wote walikuwa wamevaa uniform. Ya pili, walikuwa wanaona mabasi ya yellow, hiyo ni kuonyesha kwamba ni basi ya shule. Ni watu ambao walikuwa wamebeba exactly kama vile walikuwa wamebeba kupeleka Kitui, hivyo hivyo tu ndio ulifanya. Kwa hivyo tafadhali, tunakuonya tafadhali, wewe kama mfanyakazi wetu, tabia kama hiyo kama utaendelea naye, hata hiyo tutavumilia mpaka ufike next year. Ya mwisho, uelewe ukitembea na ukizunguka na ukiongea, uelewe kulingana vile ambao wamefanya, tumekubali kabisa 100% ni one term, lazima uende nyumbani. Hiyo penda usipende, ni afadhali uende tusumbuane, lakini uende nyumbani. Asanteni, Mungu awabariki na awape uwezo.
Nganga, kabla umalize, tumeona siasa ya matusi imekuwa nyingi sana na haswa kutoka kwa kiongozi wetu ambaye ni Rais William Samoei Ruto na wale wengine wapinzani. Wadhania sasa hivi twaenda wapi kama kiongozi ama kiongozi wa taifa kama president anafaa kujibu matusi ambayo yanaendelea kule, manake pia watu wa vijana wadogo pia wanampa majina, lakini inakuwaje?
Si jambo la ajabu kwamba vijana kupeana majina, kwa sababu hata ukiwa shule wakati ile ambayo tunayefanya mambo
Toka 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 hapo, toka hapo
tukiwa shule ulikuwa unasikia hata vijana wanaweza kumpatia mwalimu majina.
kidogo, twende.
Nasema hivi, inaweza kuwa ni jambo la ajabu ikiwa kama mzee ataanza kujibiana na vijana, itakuwa ni aibu sana. Ni jambo la aibu kwa sababu iwezekani iwe kwamba ati una respond na matusi kwa sababu umetusiwa. Kuna msemo ambao nasikianga watu wakisema kwamba never argue with a fool, kwa sababu watu watatofautisha ni nani mjinga nani mwerevu. Ikiwa kama vijana wenyewe watasema wewe ni kasongo, waseme huu masikio umekondo kabisa masikio, na wao uanze kureact. Sasa itabidi watu wote waangalie masikio kama ndio imebaki, na kama umeumbwa na masikio utatoa masikio ubaki bila masikio. Sasa baada ya kuona vijana wakiwa wajinga, Kweli tutaona kama tuko na rais mjinga. That's reality. Kwa hivyo sasa sisi ile kitu ambayo ningependa watu waelewe ni Mheshimiwa Rais aelewe kwamba yeye ni nani. Tukiwa shule nilikuwa nasikia hata vijana wamepatia mwalimu jina, na hakuna siku naye mwalimu amewahi kusimama ajibiana na vijana naye awapatie jina, haiwezekani. Kwa hivyo ni lazima mambo zingine tuangalie ni nini ambayo tunayefanya. It makes sense iwe kama usimame juu ya ngari na kuanza matusi na wengine. Sasa itakuwa wewe ndio unaibisha, kwa sababu nasema wewe ndio rais. Ukitoka hapo watu wale wako nje wanakuona aje? Hivyo tu ni aibu. Na mimi naweza sema kwamba na I'm sorry kusema kwamba our president ni kama la sama uko na stage alipita, labda akupitia mchongo ano, kwa sababu sasa hii yake imekuwa kama ni sama mchongo ano ilikuwa ya watoto wa class 3, kwa sababu huwezi kuwa kama unasimama hivi useme huyu ana nyamba akiwa kwa mkutano, huyu amenona, huyu mwingine amelala sijui na nani, of which on my side nimeiona ikiwa aibu, ikiwa kwamba kuna mtu ambaye alilala na msichana na akanyonga, na wewe ndio rais, kwa nini hakushikwa? Kwa nini hakushikwa? Na kama unajua na wewe ndio rais, kwa nini hakushikwa? Kama unajua kabisa kuna mtu ambaye alilala na msichana mdogo na baadaye baada ya kumaliza shughuli za mapenzi akamnyonga, kwa nini hakushikwa? Na tuna polisi na tuna sheria na kuna katiba, kwa nini hakushikwa awekwe ndani tumuone ameface court of law? Basi uko na problem kivyako ambaye hatuelewi. Mimi zaidi hapo, kwa sababu mambo yako imetuacha tukiwa mdomo wazi.
Matiang'i tumemwona pia akisema kwamba Rais Ruto amejawa na machungu kwa sababu Wakenya washaamua yeye ni one term na possibility ya yeye kukuwa rais wa kwa mara ya pili imebakia sufuri.
Kulingana na ukweli wa mambo ni kwamba Rais Ruto ni one term. Hata yeye mwenyewe ni one term. Na ukimuuliza, hata yeye mwenyewe anajua yeye ni one term. Na ukimwambia vizuri, nenda mwekee clip ile ambayo alikuwa na campaign 2022, aiangalie na umuulize kulingana na vile huyu mtu amecampaign, na uweke sura ingine anavaa kuwa namna gani, hata yeye mwenyewe atakwambia ni one term. Nataka kumaliza nikisema hivi, tabia ya Ruto ile ambayo amefanya imewahi na Daudi akiwa president, alikuwa king wa Israeli, Daudi ule wa Biblia. Na wakati ambaye alifanya jambo ambaye hakupendeza, alitumiwa mtu alikuwa anaitwa Nathan, akamuuliza kuna mtu ambaye yuko na kondoo 49 48 na ameua mwenzake amnyang'anya kondoo moja, anastahili kufanya nini? Akasema anastahili kunyongwa. Akamwambia basi ni wewe. Imagine vitu ambazo zinasemekana kwamba Baburi amenunua, Nairobi Hospital amenunua, na vitu zile mingi mingi ambaye anasemekana kwamba amehusika na yeye ndio mwenyewe ana control mambo yote ya Kenya. Mtu kama huyu hata yeye mwenyewe akiulizwa anastahili kuruhusiwa aendelee kuwa president? Automatically ni no. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko hata Ruto mwenyewe anajua ni one term, ni afadhali Kenya ivunjike tukimtoa, lakini hatutakaa naye kulingana vile ambaye mambo ametufanyia, hatukuwa na expect kama anaweza kuwa wa aina hiyo. Ni mtu yule ambaye alikuwa anasema kwamba yeye ati yeye ni mja Mungu, ameokoka, ni mlogole wa maana, lakini baadaye tumemwelewa ni nani. Huyu tunaweza kumfananisha na rais aliyekuwa rais wa Malawi, Lazarus Chakwera. Alikuwa mwalimu hapa Assemblies of God hapa Buruburu. Alipoenda kwao akachaguliwa, watu wakidhania ni mtu wa maana. After one term alimpeleka mbio. Amini usiamini, Ruto akiwa amejaribu sana mpaka kuiba atakuwa namba 3. Mungu awabariki.